Na wasimamizi wa shule za utoaji elimu mbadala ya msingi na mafunzo APBET wanataka serikali kufadhili shule hizo ambazo hupatikana katika maeneo duni katika miji mbalimbali nchini. Na wadau wa chama cha shule za APBET wanaitaka serikali kupitia kwa wabunge kuunga mkono mswada uliowasilishwa na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch unaolenga kutambua shule za APBET kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya elimu. Pia vilevile wanatafuta mswada wa serikali kwa kutoa mgao wa fedha kwa shule hizo kama inavyofanyika katika shule za umma, kwa sababu shule za APBET zinajumuisha asilimia 71 wanafunzi wa mijini nchini Kenya, na bila msaada wa serikali basi wanapoteza mengi.
We submitted a memorandum in the National Parliament of Kenya because we had presented a bill that it may be legislated for the informal settlement schools or APBET schools in this country to be legally embedded into the Education Act of this country.
Kwa sasa tuko na bill ya elimu ya 2025 inabadilisha ile act ya 2013 na imefika public participation, na hii bill inataka kufahamisha au kufanya shule za APBET sikubalike katika mipangilio ya serikali.